Asubuhi njema mtazamaji wangu na msikilizaji wangu popote pale ulipo, na karibu kwenye neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Jina langu ni Benson Mwanza na asante kwa kuchagua kuweza kusikiliza ya mahubiri na pia kuweza kupata ya mafunzo ya Biblia. Kwa hivyo karibu sana, na hii leo kuna jambo moja ambalo nataka tuweze kuliangalia: tabia zetu kama Wakristo, our character as Christians, na pia jinsi pia tunaweza utiisha mwili wetu, yani kusubject our body, na ili uweze kufanya yale yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Nitaweza kuangalia kwenye kitabu cha Petero wa pili sura ya kwanza, na ukiwa na wakati utajisomea ile Petero wa pili sura ya kwanza yote, lakini nitasoma mistari kadhaa pale, wa 5 na wa 6, na inasema hivi: naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu tieni na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu subira, na katika subira yenu utauwa. Na unapoangalia hichi kifungu unaona pale juu Petero anapoandika anaandikia Wakristo, aandikii watu wa mataifa. Hili ni neno la Wakristo. Aandikii watu na ambao wamjui Yesu, anaandikia watu na ambao wanamjua Kristo na wamejawa na nguvu zake. Maana pale juu ya mistari ya juu unaona anaelezea zile nguvu zimetupa vyote na ambavyo tunavyovitaka ndani ya Kristo. Kumaanisha tuko na vyote ndani ya uungu, yani ambavyo nguvu zote na ambazo zitakuwezesha kuishi katika maisha ya uungu, umepewa vyote. Na unaona pale mstari wa 5 kuna jambo anakuja anasema, naam, kwa sababu hiyo hiyo jitahidini sana kwa upande wenu. Sasa kando na zile nguvu Mungu ametupa na ambazo zinatuwezesha kuishi maisha mazuri na ya kiungu, pia Petero pale anatuambia, na kwa sababu hii tuweke juhudi zaidi katika imani yetu, tuongeze wema. Yaani imani yetu iwe na wema. Ushaijiuliza swali na ukaona ya kwamba si Wakristo wote na ambao ni wema. Mtu atakutendea kitu na ujiulize, kweli huyu ni Mkristo? Kweli ameokoka? Na ndio maana Petero anatuambia ndio sisi ni Wakristo, ndio tumepewa hizo nguvu za kuishi maisha ya kiungu na ambao Mungu anataka tuishi. Lakini pia kwa upande wetu tukiwa na hizo nguvu, pia twastahili kujitahidi. Maana zile nguvu hazihitaji, ama ule uungu hauhitaji kuaibishwa. Ule uungu hauhitaji kuaibishwa na wa character. Tabia zetu zinastahili pia kuambatana na uungu. Na ndiposa pale anatuelezea zaidi kwamba na kando na hayo tujitahidi, tutie juhudi zetu. Sasa hapa si mambo na kuomba, hapa si mambo na kuita Roho wa Mungu. Sasa hapa ni juhudi zako kama Mkristo. Ujitahidi katika hiyo imani yako, pia uwe Mkristo mwema, uwe na wema. Yaani in simple, unatendea watu mema, unakuwa mtu mwema. Na pale katika kule wema wako mtu atauliza, si huyu ni Mkristo? Mbona umekuwa mwema hivyo kwangu? Na unapata pale Yesu Kristo watu wanakuwa na lile tamanio la kumfahamu na kumjua zaidi. Na unaona tunapoendelea pale kuna jambo lingine analisema. Na anasema hivi, tukijitahidi upande wenu katika imani yenu tieni wema, na katika wema wenu maarifa. Kando tu na kuwa wema, pia anataka tuwe watu wa maarifa, tuwe watu wameacquire knowledge. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuko katika hii dunia, na tukiwa katika hii dunia, katika umaarufu, katika maarifa tulio nao ya kumwelewa Mungu zaidi na kuelewa vitu na kuelewa mambo jinsi yalivyo, yatatuwezesha kuishi maisha mazuri, na pale ndipo utautiisha mwili wako. Kuna mambo na ambayo ndiyo mwili utakwambia kwamba huyu ni adui yangu, huyu hanitakii. Lakini kwa sababu uko na ule uungu ndani yako, kwa sababu karakta yako umetiisha mwili wako, hautaruhusu mwili wako kuongoze kusema huyu ni adui, sifai kuwa mwema kwake, eti kwa sababu tuko katika hii dunia, it's tit for tat. Hakuna. Lazima kama Wakristo katika zile nguvu Mungu ametupa, lazima pia tuwe watu wema. Lazima pia hii miili yetu tuitiishe, tuinyenyekeshe. Yaani ni maamuzi tunayafanya. Ndio sababu Petero anatuambia katika yote, kando na hayo, tujitahidi, tujiweze kujibidisha, tuweze kujijuhudisha zaidi, kama kuna Kiswahili kama hicho, tuweze kujituma, tuwe na haya mambo ambao ni kwanza anaanza na anasema ya kwamba ni tutie imani yetu na wema, na katika wema wenu maarifa. Ile ni juhudi ya kwetu.
Pale hautaitisha Roho Mtakatifu wa Mungu, tayari Roho wa Mungu yupo ndani. Ndio Petero anaongea pale, anasema zile nguvu ni Roho wa Mungu. Kwa hivyo kando na hayo, kuna ile pati yako unastahili kuitenda kama Mkristo, na ili uutiishe huu mwili na ili watu wamkubali huyu Yesu Kristo. Maana kuna wakati mwingine tutaishi wa Kristo na tuishi kama tuko kwa planet tofauti, lakini tunastahili pia kuwa watu wa influence, kuwa watu na ambao wanaonyesha mfano mwema, kuwa na watu na ambao wanaigwa na wengine. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumejibidisha. Na unaposoma Biblia, unaona Biblia neno la Mungu ndilo linalotuongoza katika our character, katika tabia zetu. Na Petero hapa pia anaongeza zaidi, anatuambia pia katika yale maarifa tuwe na kiasi, self control. Na pale wengi tunajipata kwamba tuko chini. Utapata wakati mwingine unajisahau wewe ni Mkristo, unafuata hisia zako, unafuata akili zako, lakini unasahau kwamba zile akili, ule mwili unastahili kukutii. Vile tu unaweza chukua mbwa na unamtrain. Kuna vile unamtrain unataka aishi vile, kama vile horse. Unaona wanashiriki katika mashindano mbalimbali. Anakubeba, unatembea na yeye na unamwelekeza vile anaenenda. Vivyo hivyo huu mwili wetu tunastahili kuutiisha hivyo, kuufunza. La sivyo tutakuwa ndio tuko na nguvu za Mungu, lakini hakutakuwa na uungu ndani yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mambo yatakuwa yametupungukia, maana tumeruhusu mwili utuongoze. Hatutaki ule mwili kuutiisha. Kuna uamuzi unastahili kuufanya ili uwe na self control. Kando tu na kuwa na maarifa, anasema katika yale maarifa uwe na kiasi, self control, kuwe na uvumilivu. Maana katika maisha kuna mambo ambayo utayapitia. Kama Mkristo ukitembea tu kawaida na useme nimejazwa na roho za nguvu za Mungu, ndio amekujaza na amekujaza ili kuishi maisha ya uungu. Lakini kando na hayo, wewe unastahili kufanya upande wa kwako. Na pale anasema na katika kiasi chenu subira, na katika subira yenu utauwa. Katika yale yote tunayofanya, Mungu anastahili kuonekana. Na utaona, acha nikupe mfano mzuri wa Paulo. Paulo anazungumza katika kitabu cha Wakorintho, Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 27, anasema bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha. Nautesa mwili wangu na kuutumikisha, yani he subjects his body. Si ati tu anaruhusu mwili ufanye vile unavyotaka, yeye ndio anautiisha. Vile nimekupea mfano, tunafuga wanyama na tunawapa mafunzo jinsi, kama ni mbwa tunawapea training, kama ni horses tunawapea training, na wanafanya vile tunataka. Vivyo hivyo mwili unastahili kufunzwa. Paulo anasema mimi nautesa mwili wangu. Kwa sababu gani anautesa? Kwa sababu kuna mambo ambayo unataka ufanye. Mwili hutaki kuwa na self control. Unataka ukiona tu skati zikipita unaangalia. Unataka tu kwenda pale. Unataka ukiona pesa, tamaa ipo. Tuko katika hii dunia, lakini mwili unastahili kuutiisha, kuutesa. Uko na tamaa zake, uko na mahitaji yake, lakini yanahitaji kutiishwa, si kila wakati. Mfano, unapokuwa unafunga pale ni kuutesa mwili, maana mwili unahitaji chakula, na unapofunga unautiisha. Kama umeamua utakula kwa siku mbili au utakula na unaomba, huo ni kuutiisha mwili, ni kuutesa mwili. Isiwe nikiisha kuwahubiria wengine mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa, kwa sababu nguvu za Mungu ziko ndani yako, ndio unahubiri, ndio unaponya watu kupitia nguvu za Mungu. Lakini Paulo anaonya hilo, anasema nikishayafanya hayo yote, maana nguvu za Mungu zipo, zile tumeona Petero anazungumzia, na anatuambia kando na hayo, sisi tujibidishe, sisi tutie juhudi, tupate haya, tuwe na karakta nzuri, tuwe watu ambao wanafanya mambo ambayo yatamfurahisha Mwenyezi Mungu. Na Paulo anakuja anatuonya tena, anatuambia huu mwili tuutiishe, huu mwili ukuwe subjected to us, usiruhusu mwili ukuendeshe. Nikakupea mfano na kufunga. Unapoamua kufunga, unafunga na unaunyima chakula. Paulo anaonya vile kwa maana anajua tuko na nguvu, ndio Mungu ametupa, tutahubiri, watu watapona, lakini bado kuna mambo na ambayo usiyoyafanya, utahubiria watu na ukose mbingu.
Paulo anatuonya dhidi ya hiyo, anasema isiwe nikishawahubiria wengine mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa na Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mwili. Tamaa zetu zinatufanya, ndiyo tuko na nguvu za Mungu, lakini itatufanya tusiingie mbinguni. Maana unapoangalia Wagalatia 5:22 inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na haya mambo ni tunda la Roho Mtakatifu. Na likiwa tunda la Roho Mtakatifu, lazima uutiishe mwili wako. Maana si kila mtu utapenda. Lazima utiishe huyo mwili, upende kila mtu, uwe na upendo. Kwa maana mwili utatazama, huyu jana alinifanyia 1 2 3, sistahili kumpenda. Lakini wewe unastahili kuutiisha huo mwili. Furaha, wakati mwingine utaamka tu huko tu hauna furaha, lakini unastahili kutiisha mwili wako pasipo na kiasi, pasipo na wewe kutia juhudi. Kuna mambo ambayo utaishi kustruggle katika haya maisha. Ndio nguvu za Mungu ziko ndani yako, lakini kuna Paulo anaonya kwamba kuwa careful usije ukakataliwa. Mfano mwingine mzuri kwenye Biblia, angalia Waibrania 11 mstari wa 24 hadi 25 inasema, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Angalia, Musa alifanya uamuzi. Angeketi pale aseme I'm next, kuchukua usukani wa kuwa mfalme wa Misri, maana alikuwa mwana wa binti wa Farao, aishi maisha mazuri, lakini akakataa. Mwangalie, akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Mbona uruhusu huo mwili ukukoseshe mbingu? Si utiishe mwili wako na ufanye vile neno la Mungu linakuambia, na pale itakuwa sasa wewe ndio unayeamua, mwili wangu ndio niko na nguvu za Mungu, ndio ninapata ufunuo ninapohubiri, ndio ninapoongoza sifa, ninapoongoza maabudu, watu wanapona. Nguvu za Mungu zi ndani yako, lakini kuna upande wako, karakta, tabia yako, na hiyo itawezekana kwa kuutiisha mwili wako, subjecting your body, kuhakikisha unafanya yale mambo Mungu anataka uyafanye. Acha Mungu na atubariki na atusaidie. Ni asante Baba kwa neno lako siku ya leo. Ni asante maana Mungu wetu umetufunza nguvu zako ndio ziko ndani yetu, lakini nasi pia kuna sehemu yetu tunahitaji kuifanya. Mungu wetu, huu mwili kuna mambo unaotaka, lakini Baba nitafanya juhudi. Tunaomba Baba, tutafanya juhudi tutende yaliyo mema mbele zako, maana ni uamuzi tunaofanya. Tuwezeshe katika yote, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Barikiwa sana msikilizaji na mtazamaji wangu, na asante sana kwa wewe na ambaye umechagua kusubscribe kwa YouTube channel yangu Benson Mwanza. Kama unatazama kupitia Facebook, enda pale kwenye YouTube channel, tafuta Benson Mwanza, utapata pale subscribe, finya ile bell iko pale kando, na kila wakati ninapoweka video na mahubiri utakuwa unapata notification ya kukuonyesha. Kama unatazama kupitia Facebook, Instagram, tafadhali enda kwenye YouTube subscribe, nitashukuru sana. Asante sana kwa wale 483 na ambao umesubscribe. Mungu akubariki. Kwa leo, kwaheri.